Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha, na jana tuliingia katika ayat zilizokuwemo katika Surat Al-A'raf na tukasimama katikati ya aya hizi, na tulisimama hasa katika aya ya 141. Kwa hivyo leo inakuja maudhui ya aya 142 katika Surati Al-A'raf, aya 142. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema katika aya hii, wawaadna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbih 40 layla. Hapa nakusudia kwamba ile miadi iliyokuwepo aliyopewa Musa alayhi salam na Mola wake. Mwenyezi Mungu anasema wawaadna Musa, tumemwahidi Musa 30 lailatan, masiku 30, wa atmamnaha bi'ashrin, na tukatimiza masiku haya kwa kuongeza 10, kwa kutimiza, yani miadi ili timie 30 na 10 iwe siku 40, masiku 40. Kwa hivyo falamma tamma miqatu rabbihi 40 lailatan, ilipotimia miadi ya Mola wake mlezi rabbihi, ilipotimia 40 lailatan, masiku 40. Waqala Musa 40 lailatan, imetimia siku 40. Waqala Musa li akhihi, nini Musa alayhi salam alichomwambia kakake? Musa akamwambia nduguye Harun. Waqala Musa li akhihi Harun ukhlufni. Siku zote kama unasimama ukianza neno yenye hamza wasl, tizama herufi ya tatu, iko dhamma anza dhamma, iko fatha au kasra unaanza kwa kasra. Ungelisimama hapa waqala Musa li akhihi Harun ukhlufni, kama kule ushdud alayhi azi, lakini ukiendelea unasema nini? Waqala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qaumi. Naam, Musa anasema ukhlufni fi qaumi, yani kuwa khalifa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani alishika khalifa Abubakar na wengine, alladhi yakhlufuhu, yule anayekuja akashika madaraka yake nyuma yake, maana yake khalifa alipokuja asili neno na ndio mwenye power inakuwa ndio tunaitwa sultan, masala sulta, power, wana power kuendesha. Khalifa ni kuchukua mfano yule aliyemtangulia khalifa. Ukhlufni fi qaumi, shika pahala pangu katika kaumu yangu na wafundishe na uendelee kama wafundishe kama tulivyokuwa nikifanya mimi. Lakini ndo akampa nini? Akampa maelekezo wa aslih wala tattabi', kwa sababu kishaona mambo ambayo si sahihi watu wake, kaambia khulufni fi qaumi wala tattabi' sabila almufsidin, kuna mafisadi hapa, usije ukafata njia yao. Yani warning kama hii, indhar bila shaka aya Al-Araf 142, Al-Araf 142, kwamba shika pahala pangu na usije utengeneze, sio haribu. Wa aslih, kinyume cha aslih, usije ukanini, wala tattabi sabila almufsidin. Kuna mafisadi wengi wanataka kuharibu mambo, wanataka nini? Kuivunja hii tauhid ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumeshaona dalili pale iliyopita katika kaumu, wakaona watu yakufuna ala asnami lahum, wamwambia Musa, hawajamuogopa ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, Na sisi tufanyie Mungu kama yule, kama wao. Kwa hivyo wakaona namna aina ya watu hawa wanaweza kageuka hawa. Kwa hivyo aya hii anaambia la tattabi sabila almufsidin, usipate njia za hawa. Alafu lama jaa Musa limiqatina kallamahu Allah, alipofika Musa katika miqat. Miqat inaweza miqat zamani wa miqat makani, miqat mawid, miadi au ahadi ya pahala na wakati, zote mbili nakwenda kama tulivyosema siku za nyuma. Miqat kwa wanakwenda hija inategemea wanatoka katika njia gani, kaskazini, kusini, kama mashariki, magharibi, wanafika kwenye miqat ndio wanapo nini wanapohirimia. Naam, miqat zamani wa miqat makani. Sasa hapa ikiwa kwamba lama jaa Musa limiqatina, jaa bimaana mwendo, kaja katika pale tulipoagana, bila shaka na wakati inaingia pale pale, wakati ule ule kwa mujibu wa msafara wake uliokwenda. Wakallamahu rabbuhu, na Mwenyezi Mungu akamsemeza. Hapa kuna kauli ambayo baina yake na jinsi walivyompress watu wake, pressure kubwa, akaambia mwambie Mwenyezi Mungu nataka kumwona nini, arini anzuru ilaik. Na taban Mwenyezi Mungu akaambia qala lan tarani walakin inzur ila aljabal. Aya hii inakwenda 143, hutoniona lakini tazama wewe hilo huo mlima tu tazame. Fa in istaqara makanahu fasawfa tarani. Arini anzur, yani nataka nini wewe unikubalie unionyeshe. Arini sio kwamba nione mwenyewe, ukubali alafu tajalla, tokeza tukuone udhihiri. Fakaambia kama wewe unataka kuniambia nitizame jabal, انظر ila jabal fa istaqara makanahu fasawfa tarani, ilitopokaa ikatulia pale pake ndio utaponiona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, alipojidhihirisha kwa mwangaza tu wake, nuru tu yake ilifanya nini? Jaalahu dakka, basi ilifanya nini? Ikapasuka pasuka jabali. Hata pale pale wakharra Musa saika, Musa pale pale akazimia. Falamma afaqa, alipoinuka tu akasema nini? Qala subhanaka tubtu ilaik. Subhanak. Pale pale siku zote ukitaka kumpa utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha sema subhanak, sema subhanaka, unakuwa umempa haki yake, kwa sababu huna uwezo wa kujua utukufu wake ulivyo. Lakini mimi nanitosha kwa wewe mja wangu uliokuwa dhaifu, usiokuwa na uwezo wote wa kuweza kujua mambo kama ninavyojua mwenyewe mimi. Kwa hivyo niambie subhanaka, nitakuwa radhi na wewe. Qala subhanak tubtu ilaik, nimetubu ana awwal mu'minin, wa mwanzo kuamini mimi. Hii tunapita mbio, lakini hasa kusudia kuendelea. Sasa hivi mkutano miqati shafika. Qala ya Musa, aya 144, akasema wewe Musa, inni istafaituka ala nnas, hakika mimi nimekuchagua mbele ya watu wote hawa. Nimekuchagua wewe kwa ajili ya nini? Bimadha? Birisalati wa bikalami. Mambo mawili kapewa Musa, ukiacha risala, ukiacha kitabu cha Taurati, kapewa kamchagua yeye ndio baina ya watu wote kwamba ni mwenye kusemezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala inni istafaituka birisalati wa bikalami, nimekuchagua wewe, nimekuteua mbele ya watu wote. Inni istafaituka ala nnasi, ili urudi kwa watu ueleze ujumbe wangu, birisalati, kwa ujumbe wangu, wa bikalami, na kwa maneno yangu. Nimekupa fursa niongee na wewe ili upate kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Wa bikalami fakhudh, anaambia hapa basi nini? Fakhudhha, fakhudh ma ataituka, uchukue haya niliyokupa, Fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin, chukua haya nilokupa na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Ndio hapa naeleza wakatabna lahu fil alwahi, wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay, tukamwandikia. Katabna lahu kwa ajili yake, yani tukamwandikia katika alwah. Lauha ni ubao wote ule, alalwah kwa hivyo katika mbao kadha, fil alwahi, hii ni jamu ya lauha, fil alwahi min kulli shay, tumemwandikia katika mbao kila kitu. Min kulli shay mima yahtaju ilayhi fi dinihi, katika anayohitajia Musa na watu wake katika dini yake, katika kujua mambo ya halali na haramu, katika kubainisha na nini cha kufuata na nini cha kuacha. Kwa hivyo kubainishwa hasa ili wajue hiyo njia anayopita iwe sirat mustaqim iliyonyoka, na ndio dini yenyewe, ihdina sirata mustaqim. Sirata mustaqim ni njia ambayo inatakiwa binadamu apite ili apate radhi za Mwenyezi Mungu kwa maelekezo kutoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa inapokuja aya kama hii kwa kumwambia nini, wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay. Kulli shay kitu gani muhimu kwa watu hawa wafuasi wake na mwenyewe Musa, ili wafate ujumbe uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, yale anayotaka nini wafanye katika maisha yao watu. Kwa hivyo ndio dini yenyewe, na ndio hasa ilipokuja kufahamu kwamba kwa kuja maneno nasema hii baadaye, kulli shay mau'izatan, kama ni mawaidha, wa tafsilan likulli shay, min kulli, na tafsila kwa wazi na kwa kubainishwa kwa wazi katika kila jambo. Na wakatakiwa nini wajibu wao? Fakhudhha biquwa. Anaposema fakhudhha biquwa, maanake nini? Muichukue kwa nguvu, muikamate, mufate hasa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimekuacheni sunna yangu wa sunnati khulafa rashidin mahdiyyin ba'di. Akasema nini? Ukamate kwa magego hasa wote. Kwa hivyo fakhudha biquwa, basi yashike kwa nguvu. Waamur qaumaka yakhudhu biahsaniha, yani na uamrishe watu wako wayashike kwa ubora wake, kwa ahsaniha, kwa ubora wake. Addu alaiha binawajidh, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamateni kwa meno, kwa magego suna yake. Na kwa hivyo hapa wafate hasa kwa nguvu. Ya Yahya khudh alkitaba biquwa, alivyoambiwa Yahya katika Surat Maryam, ukamate ufuate hasa kwa kila kilichokuwemo ndani yake. Saurikum dara alfasiqin, nitakuonesheni majumba au makazi ya fasiqin, wale wapotofu. Ikiwa fasiqina hawa, ikiwa dar fasiqina kama walivyosema wengine katika manazili ya Ad wa Thamud na zile kaumu zilizokwisha angamizwa kabla, jaiz saurikum dar fasiqin inaweza kuwa hivyo, au kama walivyosema wengine saurikum dar alfasiqin, majumba ya al-Aqbat, Makibti walikuwa wakikuteseni hawa, sasa hivi tutakuonesheni, mtizame sasa hivi watupu, hakuna yote aliyekaa ndani, wote washaangamizwa, majumba kumeseka, tutakulishisheni kwa hivyo nitakuoneshe wa mafasik hivyo walikuambia, ibra kwenu taatabiru, ya ibra kwenu, msije mkaangamia na nyinyi mkaacha matupu mkaangamizwa, alafu yatakuwa kama yalivyo sasa. Wallahu a'lam. Ya hivi au hivi, saurikum dar alfasiqin, hivi ndivyo ilivyoelezwa. Tayib. Na Mwenyezi Mungu anasema tena katika aya 146, saasrif an ayati alladhina takabbaruna fil ardh bighairi haqq, yani kuna watakaoamini na kuna watakao na kiburi na jeuri.
Watakaokataa, sio wote kwamba wamekufuru wote, sio kwamba wote walioabudu masanamu. Kwa hivyo tunaona saasrifu an ayati, nitawacha mbali na aya zangu, nitawatenga na nini, na ishara zangu. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardh, wenye majivuno na kutakabbar katika ardhi, tena wanafanya bighairi alhaqi, bila kuwa na haki ya kufanya hivyo. Wale ambao yarau kula ayati la yu'minu biha wa yarau sabila rushdi la yattakhidhu sabila, aya zetu haziamini, njia za uongofu hata kuzifuata. Lakini yarau sabila alghai, njia za dhalim, za makosa, sabila alghai, njia za nini, njia ambazo za upotofu, wanazifata. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya chini, wakanu anha ghafilin walladhina kadhabu biayatina wa liqa'i al-akhirah habitat a'maluhum, wale waliokataa wakakadhibisha aya zetu na ishara zetu wakakanusha liqa'i al-akhirah, mkutano mkubwa siku akhira, hawa habitat amaluhum, amali zao zote zimeharibika. Na hawa hal yujzauna ila ma kanu ya'malun, hayo watapewa nini jaza yao ila kwa mujibu wa vitendo vyao walivyofanya. Sasa watakhadha qaumu Musa, tukitazama aya hii 148 na tukienda katika Taha tukaitazama aya 89, huku aya ngapi? 48 na Taha 89. Aya 148 inasema nini? Inasema walladhina wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim, wakachukua kaumu ya Musa baada ya hapo, baada ya kuondoka kwenda katika miqat na Mola wake, min huliyihim, katika mapambo yao ya dhahabu, wakawa ittakhadha nini? Unganisha ittakhadha ijlan, wakajifanyia ndama huyu, jasadan lahu khuwar. Aya hii inakupeleka kule, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Alafu anasema nini katika hii? Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim. Hapa akasema nini? Hawaoni kwamba hii huyu ndama huyu, annahu al-ijl hadha la yukallimuhum, hawezi kuwasemeza, wala yahdihim, wala hawezi kuongoza sabila, njia iliyonyoka. Ittakhadhuhu, basi walikawa kama wakawaka dhalimin, wakawa madhalim. Na huku tunasema aya 89 nini? Afala yarauna alla yarji'u ilayhim, hawaoni kwamba katika Taha kwamba hawezi kuwajibu yale wanaosema. La yarji'u ilayhim qawlan, kauli yote hawezi kusema hawa. Wala yamliku lahum dharran wala nafa, hapa katumia neno wala hamiliki jambo la kuweza kuwadhuru ikiwa hawajatii, wala kuwapa manufaa yoyote ikiwa wametii abadan. Hapa la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhu kanu dhalimin. Lakini sasa kuna wengine baadaye walipoona kwa wamepotea wakasema la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin, kama Mwenyezi Mungu hajaturehemu na kutughufiria dhambi zetu tutakuwa katika waliopata hasara. Aya iliyofuatia tukitizama aya katika surati Al-A'raf ambayo ndio aya 150, tunatizama na aya 86 katika sura Taha. Hapa anasema nini? Walamma rajaa Musa ila qaumihi, hapa kurudi kwa Musa kwa kaumu yake, ghadban asifa, ameghadhibika, amekasirika, ana huzuni. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, Bisa ma khalaftumuni min ba'di. Kasema nini? Musa amesema kwa huzuni, kumbuka alisema ni maovu yaliyoje mlionifanyia nyuma yangu. Khalaftumuni, khalf yani nyuma, mlioniachia baada ya mimi kuondoka kwenda Mwenyezi Mungu. Bisa ma khalaftumuni. Huku anasema nini? Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bisa ma khalaftumuni min ba'di. Huku katika aya 86 tumesema nini? Farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala ya qaumi alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, Mwenyezi Mungu hajakupeni ahadi njema? Umeona muda mrefu sana umepita kweli. Afatala alaikum alahd, ahadi hii ilikuwa kwamba mbona imechelewa alivyotuambia Mwenyezi Mungu, kwa hivyo sije kwa kaghairi. Astaghfirullah. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, au nyinyi mlitaka ghadhabu za Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mola wenu zikushukieni. Fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na miadi yetu, miadi yangu. Hapa kasema nini? Bisa ma khalaftumuni ba'di ajiltum amra rabbikum, mmelifanyia haraka. Hiyo maana ndio hiyo, ajiltum amra rabbikum, mmeitanguliza mbele kama kwamba manake mmeona kwamba linachelewa. Ajiltum amra rabbikum. Halafu kasema pale pale, wa alqa alalwah, akaweka chini zile mbao na ni Taurati zilizoandikwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wakasema fi alalwah, tumeandika katika alwah kila shay, kila shay, kila kitu. Wa alqa alalwaha, hapa bimaana akaweka chini kwanza kwa taratibu. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu, hapa kataja akakamata kichwa cha nduguye akhihi, kakake, huku akimvuta, yajuruhu ilaihi, kumvutia upande wake, akimvuta na kumburura kumleta karibu yake, yajuruhu ilaihi. Qala, nini kasema Harun? Kitu cha mwanzo kwanza kuweka ni kutia adabu. Nimekupa kazi mimi, nimeondoka, kwa hiyo kwenda kinyume. Huyu nduguye. Lakini wale kwanza wasikilize, ama huyu moja kwa moja take action, mkamate kichwa, mkamate ndevu zake. Akasema wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurru ilayhi qala ibn umm. Qala, alisema ni Harun. Qala ibn umma, alisema qala akhi, akhi ni undugu, lakini undugu uliokuwa uzito zaidi kwa ndugu, mtoto wa mama, mama yetu mmoja, tumbo moja tumetoka sisi. Hii inaonyesha uzito zaidi ya kumfanya Musa kidogo arudi nyuma. Qala ibn umm, e mtoto wa mama, inna alqauma stadhafuni. Si ungeniuliza kwanza sababu? Mimi wewe ndugu yangu sitaki kuuliza sababu, kutia adabu tu moja kwa moja. Anasema nini? Inna alqauma, hakika qaumu stadhafuni, wamenidhalilisha, wamenifanya dhaifu mbele yao, wala hajali yale niliyokuwa nikiwaeleza. Wakadu yaktulunani, na walikuwa karibu hata kuniua. Fala tushmit bi al-a'da, kwa hivyo nakuomba usiwafurahishe maadui juu yangu mimi. Shamata, kufanya mtu mzaha na maskhara na kumdhalilisha na fala tushmit biya al-a'da, usifurahishe ikawa mimi ndio sababu ya nini kicheko kwao na kunidharau na kuni. Fala tushmit bi al-a'da wala tajalni ma'a alqaumi dhalimin, wala pia usiniwache pamoja na qaumi dhalimin. Ina maana kwamba alipata hard time Harun, alipata tabu sana kutaka kuweza kuwarejesha watu katika dini yao, kama tulivyoona huku. Katika maneno hayo hayo tutizame, qala ya Harun, kwa kitu cha mwanzo tu. Unajua Harun aliwaambia Wacheni masanamu, amri hii fitna alokupeni Mwenyezi Mungu kwa kutieni katika majaribio. Qalu lan nabraha alayhi akifina hata yarjia ilaina Musa, hatuondoki wala hatuachi kuabudu mpaka arudi Musa. Alipomjibu nini Harun hivyo. Sasa hapa qala ya Harun, aliporudi sasa anamuuliza ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, kitu gani kilichokuzuia usiwarejeshe katika haki ulivyoona wamepotea? Ma mana'aka idh ra'aytum dhallu alla tattabi'ani, ili usinifate. Ukiunganisha aya tunaenda katika Taha aya ngapi? Ya 92 kwenda 93. Qala ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu alla tattabi'an, kwa nini usinifate? Afaasaita amri, umeasi amri yangu na wewe pia Harun kama hawa. Hapa kasema qala yabna umma, kama kule qala yabna umma la ta'khudh bilihyati wala birasi. Hapa akuonyesha namna gani alivyokamata kichwa chake, kamkamata kwenye ndevu zake, dalili ya kuonyesha ndevu zilikuwa refu, na ukizivuta ndevu za umma kweli zimekamatwa na huku yajuru ilaihi akimburura kwake. La ta'khudh bilihyati wala birasi. Ule mkamato wenyewe ulikuwa namna gani? Unazipata ukisoma aya mbili hizi ya Arafu na nini, aya ya Arafu hii ya 150 na aya hii katika sura Taha aya ngapi? Ya 94. Qala ya ibna umma la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil walam tarqub qawli. Haya ndio alosema Harun. Siku zote ukitaka kufanya jambo kwanza muulize moja moja kabla hujaamua kitu, kwa sababu katoka baada ya Harun qala fama khatuka ya Samiri, na wewe Samiri tueleze kabla hajataka kufanya jambo. Huku kasema nini? Anaambia fala tushmit bi al-a'da wala tajalni ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Baada maneno haya akamwonea huruma nduguye, kosa si lako, lakini wamekuzidi nguvu, sio? Pale pale Musa karudi kwa Mola wake, qala rabbi ighfirli wa li akhi. Dua yake Musa kumwomba maghfira Mwenyezi Mungu na kwa ajili yake mwenyewe na nduguye Harun. Qala rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika, na ututie katika rehema yako, wa anta arhamur rahimin. Dua nzuri sana kuomba wa adkhilna fi rahmatik wa adkhilni fi rahmatik, kama alivyosema Sulemani, rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa adkhilni fi rahmatika min ibadika as-salihin wa anta arhamur rahimin wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Kwa hivyo wale walichukulia masanamu ni ndama na kumwabudu, ina alladhina ittakhadhu ijla sayanaluhum ghadabu min rabbihim wa dhilla fi lhayati dunya, wataipata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mola wao mlezi na pia udhalilifu katika maisha ya duniani. Wakadhalika najzi almuftarin, hivi ndivyo tunavyowapa jazaa wale wazushi wenye kuzusha mambo. Lakini kuwepo katika aya hii, walladhina amilu sayiati thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim wa inni laghaffar, tumeona kule aya. Lakini yoyote waliofanya sayiat maovu kisha wakatubu, thumma tabu min ba'diha, baada ya kufanya maovu yale, wa amanu, wakaamini. Kwa hivyo inna rabbaka min ba'diha, na pia Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi baada hapo la ghafurur rahim. Baada kusita ghadhabu zake ilikuwa nini? Ni darasa ijayo inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.